Linganisha Mwinyi na wale waliogombea miaka 25 iliyopita. Kila baada ya miaka 5 unagombea, baada ya miaka 5 unagombea, baada ya uligombea na babu yako ukaja ukagombea na wijukuu, ukaja ukagombea jina wa kina nani? Zanzibar wanahitaji maendeleo, na kama mnataka maendeleo ya kweli, na waeleza ndugu zangu wa Zanzibar, Unguja na Pemba, chagueni Dr. Hussein Mwinyi. Na mimi nikuombe Dr. Hussein Mwinyi, na hili nakuomba, sikulazimishi, utakapochaguliwa kuwa rais, utakapofanikiwa kuchaguliwa kuwa rais, na mimi kwa sababu ni kaka yako wa kuzaliwa, hakikisha makamu wako wa pili wa rais anatoka Pemba. Pemba oye! Unguja oye! Nilitamani sana kwenda Pemba. Ninawaomba ndugu zangu wa Pemba, kama wananisikia, wampe kura za kutosha Mwinyi. Ninajua wasikikunyima kura na wewe hutafurahi hata kuchagua makamu wa pili wa rais kutoka huko. Miaka 11 mizinga yote inamjua, vifaru vyote vinamjua, helikopta za vita zote zinamjua, mabomu yote yanamjua. Miaka 11 iko chini yake. Baba huyu hakuwa na tamaa hata ya kupindua serikali. Mtu na vifaru na ndege, kila kitu chako, si ungeweza kupindua hata serikali akawa rais? Miaka 11 ana moyo wenye uvumilivu na wa kipekee. Mwinyi, hongera sana. Alichaguliwa na marehemu Mzee Mkapa kuwa naibu waziri wa afya miaka 5. Akachaguliwa kuwa waziri ofisi ya rais inayoshughulikia muungano, alikaa miaka 2. Akachaguliwa pia kuwa waziri wa afya miaka 2. Akaenda sasa wizara ya ulinzi.
Wangapi watawapa madiwani wetu?
Hata na mimi nilipokuja miaka yangu 5 nilichunguza mawaziri wote, nilimkosa anayefaa kuwa waziri wa ulinzi kama Hussein Mwinyi. Ninajiuliza sasa hivi nikichaguliwa kuwa rais nitapata shida kumtafuta waziri wa ulinzi mwenye kaliba kama Hussein Mwinyi. Sasa ninashangaa huku wapo baadhi ya watu wanasema hawezi. Wema vifaru yalimheshimu ashindwe kuongoza hii nchi. Na ubaya wa ninyi ndugu zangu na wengine watani zangu wa Zanzibari, wazuri huwa hamuwajui. Kule Pemba palikuwa na Profesa Mbarawa, kagombea we wakamnyima. Mimi nikawaambia, nikamchukua Profesa Mbarawa nikampa waziri wa barabara, wizara niliyoishika mimi kwa miaka 17, na wala sio wizara ya muungano. Nikamleta mtu kutoka Pemba nikampa pale, amechapa kazi vizuri sana. Pakawa kuna matatizo kwenye miradi ya maji, nikampeleka tena kuwa waziri wa maji mpaka leo. Lakini ndugu zangu wa Pemba hawamjui kwamba ile ni dhahabu kwa faida yao. Zanzibar oye! Wazuri ninyi huku ndio mnawapiga vita, lakini nina uhakika wamenielewa. Unguja na Pemba, mgawanyiko unatakiwa upotee.
Hili ni taifa moja. Hili ni taifa moja. Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kuna Tanganyika na Zanzibar kuna Pemba na Unguja. Mwinyi oye! Ndugu zangu Wazanzibari, ndugu Hussein Mwinyi ni chaguo sahihi kuiongoza Zanzibar katika kipindi hiki. Binafsi namfahamu vizuri sana ndugu Mwinyi. Nimefanya naye kazi kwa miaka mingi tangu akiwa naibu waziri wa afya, baadaye waziri kamili wa afya na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Ni kijana makini, mnyenyekevu, mwadilifu, mchapakazi na asiyependa uzembe. Bila shaka ni kutokana na sifa hizo wana CCM waliamua kumsimamisha kuwa mgombea urais wa Zanzibar. Lakini mbali na sifa hizo, Dr. Mwinyi ana sifa kubwa inayofanya aaminiwe kuipeperusha bendera ya CCM kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Zanzibar. Yeye ni kijana. Tangu muungano wetu uanzishwe, marais wote walioongoza Zanzibar wamekuwa ni wale waliozaliwa kabla ya muungano. Safari hii CCM imeamua kumleta kijana aliyezaliwa baada ya muungano ambaye ni Hussein Mwinyi. Na hii inaendana na hali halisi ya Zanzibar. Hivi sasa takriban 70% ya Wazanzibari wamezaliwa baada ya muungano. Kwa hiyo yeye ni mtu sahihi, anawakilisha kundi la walio wengi, lakini pia anajua nini Wazanzibari wa sasa wanataka au wanahitaji. Mchagueni Hussein Mwinyi. Anajua kwamba hitaji kubwa la Wazanzibari wa sasa ni kutoka kuona maisha yao yakiboreshwa, huduma za jamii ikiwemo afya, elimu, maji zinapatikana kwa uhakika. Dr. Mwinyi pia anatambua kuwa Wazanzibari wa sasa wanataka waondokane na umaskini, wanataka kuona fursa za kiuchumi na ajira zinaongezeka. Na ni hii ndiyo sababu ya kumleta Dr. Mwinyi. Anajua mahitaji ya Wazanzibari wa kizazi cha sasa. Hivyo basi, napenda nitumie fursa hii kuwaomba kumchagua Dr. Hussein Mwinyi. Napenda niwahakikishie ndugu zangu Wazanzibari, endapo mtamchagua Dr. Mwinyi, naahidi kumpa ushirikiano wa kutosha mkubwa sana. Nitashirikiana naye katika kulinda na kutetea maslahi ya Zanzibar.
Wana CCM hawa wamejitokeza hapa alfajiri mapema kukusubiri kwa hamu kubwa sana. Wamekuja hapa wana matumaini makubwa kwamba wewe na Dr. Hussein Mwinyi ndiyo mtakaoendeleza muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika misingi ile ile ya waasisi wetu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Mzee Abeid Amani Karume, kwamba wewe na Dr. Mwinyi ndio mtaendeleza mapinduzi ya Zanzibar yaliyowakomboa wananchi wa Zanzibar. Wana matumaini makubwa sana, na mimi na matumaini hayo hayo. Mimi na wewe tumeshirikiana miaka 5 katika kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi niongoza Zanzibar. Tumefanikiwa sana. Zanzibar iko salama, Zanzibar imetulia, haina wasiwasi. Sote tuna matumaini makubwa kwamba Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitabakia kuwa salama chini ya uongozi wako wewe na Dr. Hussein Mwinyi. CCM oye! Amani na utulivu ikiwa ndio sera kubwa ya chama chetu. Umezienzi sana sera hizi. Umefanya mambo makubwa sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaki niyaseme, yote yanajulikana. Kila mmoja aliyopo hapa anajua. Na kuna kila sababu tukupe kura za ushindi ili uendelee kuiongoza nchi yetu. CCM oye!
CCM oye!
Sisi katika kampeni zetu tumekuwa tukijinadi kwamba tutaleta mapinduzi katika uchumi wa Zanzibar na hususan katika uchumi wa buluu. Lakini nimekuwa nikisikia kwamba wenzetu wanabeza maneno tunayoyasema na wanasema wanapotosha mambo mengi. Naomba kwa ufupi sana niwaeke sawa mambo machache. Wanasema kwamba hatuwezi kuleta mapinduzi ya kiuchumi hususan uchumi wa buluu ati kwa sababu uvuvi katika bahari kuu ni swala la muungano na kwamba hatutoruhusiwa kufanya yale ambayo tunayataka. Leo nataka niwaambie wao na niwafahamishe wananchi wasipotoshwe. Uvuvi katika bahari kuu ni swala la muungano kweli, limeundwiwa sheria na makao makuu ya mamlaka hii iko hapa Zanzibar. Na katika hili hakuna shaka yoyote kwamba mgao umepangwa vizuri. Mamlaka itachukua 50% kwa uendeshaji na 50% iliyobaki itagawiwa 30 bara 20 Zanzibar. Lakini meli zote zitakazofanya kazi hapa hazitokuwa na kipingamizi yoyote kuvua katika bahari yetu kuu. Pili, wamezungumza kwamba hatuwezi kufanya kazi ya kuleta maendeleo hususan katika swala la gesi na mafuta ati kwa sababu ni swala la muungano. Nataka niwaeleze kwamba tayari sheria ya mafuta na gesi imeshaundwa, imeshapitishwa hapa Zanzibar na Baraza la Wawakilishi, na tutaendeleza sekta hii ya mafuta na gesi kwa manufaa ya taifa. Upande wa bara wana upande wao na Zanzibar tuna upande wetu katika sekta hii. Swala la bandari, wanasema hatuwezi kupata fedha za kujenga bandari mpya ya kisasa. Nataka niwaambie, na leo mheshimiwa, moja katika mambo ambayo nilikuomba na ulikubali kutusaidia Zanzibar ni baadhi ya miundombinu ambayo nitaitaja baadaye, lakini nataka niwaambie bandari itajengwa Zanzibar, bandari kubwa. Jengine katika muungano ambalo wanalipotosha sana, wanasema ati tunajipanga kuondoa muundo wa muungano kutoka sasa ilivyo serikali mbili kwenda kwenye serikali moja. Si kweli. Sera ya Chama cha Mapinduzi ni muungano wa serikali mbili. Lakini hata siku moja hawajawahi kuzungumzia faida za muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wote tunajua kwamba amani na utulivu tuliokuwa nayo katika nchi ni zao la muungano wetu. Vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama ni vyombo vya muungano. Jeshi letu limekuwa mahiri katika kulinda mipaka yetu. Polisi wa nchi hii wamekuwa mahiri katika kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa muungano wetu ndio unaoendeleza amani na utulivu katika nchi yetu. Lakini muungano umeleta umoja wa kitaifa hapa kwetu Zanzibar, na sisi Wazanzibari wengi, nyinyi mnajua tuko kule bara, tunafanya kila aina ya shughuli, biashara, kuanzia Dar es Salaam mpaka Nzega kule Tabora, mpaka Sumbawanga, mpaka kule Bukoba na Kagera nzima. Wazanzibari wapo wanafanya kazi bila ya bughudha yoyote, wanafanya biashara. Hii ni kwa sababu ya muungano wetu. Leo Wazanzibari unaweza ukamiliki ardhi bara, unaweza kufanya biashara zako. Haya yote ni matunda ya muungano. Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wananchi, mimi ni kuahidini kwamba nikichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar nitayaenzi mapinduzi yetu na nitauendeleza muungano tulikuwa nao. Hilo la kwanza. La pili na la mwisho, CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na wewe tulikaa tukazungumza na tukakubaliana kwamba baada ya uchaguzi utatusaidia Zanzibar katika miradi ya maendeleo mikubwa. Leo niko hapa, nilikutajia, na baada ya uchaguzi tu nitakuletea orodha rasmi, kwa sababu katika mzunguko wangu wa kampeni katika maeneo mbalimbali Nimeona miradi ambayo tunahitaji kuitekeleza ikiwemo hii ifuatayo. Kwanza ni mradi wa bandari kubwa hapa Zanzibar. Pili, tuna miradi ya barabara zilizobakia baada ya awamu ya 7 kufanya kazi nzuri katika barabara, bado tuna barabara zinazohitajika kukamilishwa. Tatu ni sekta ya maji. Tumefanya kazi nzuri ya awamu ya 7, imefikia 72%. Bado tuna asilimia chache kukamilisha ili Zanzibar nzima, Unguja na Pemba tuweze kutosheleza wananchi kwa maji. Umeme tumefikia 78%, bado sehemu ndogo sana. Tutaomba tuongeze umeme wetu kwa sababu tunakuja sasa na uchumi mkubwa, uchumi mpya, tutahitaji umeme mwingi zaidi kuliko uliopo sasa. Na jingine ni hospitali ya rufaa hapa Zanzibar. Kuna mpango wa kujenga hospitali ya rufaa ya kisasa kabisa pale Binguni, na tutaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano itusaidie ili miradi hii niliyoitaja iweze kutimia kwa maendeleo ya watu wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, leo ni nafasi yako. Mimi nilikuwa na hayo ya utangulizi, lakini naomba kwa heshima na taadhima wananchi nyote mlioko hapa, wananchi wa Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi mtuchague viongozi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!